Pia bado hawajapata kitu. Ametoka mchezaji jezi namba 8 James Ambrosi Mganda na nafasi yake imechukuliwa na Mondher Abdallah Mbaro. Wakati mpaka hivi sasa matokeo JKU 4 katika uwanja wa Mau A, Kipanga watakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya Uhamiaji 10 jioni. Mashabiki wa mpira wa miguu kwa upande wa kisiwani Pemba, kesho kutakuwa na mchezo mmoja ambao utawakutanisha Tekeleza dhidi ya KMKM. Kwa hiyo kwa wale ambao watasafiri kuelekea kisiwani Pemba siku ya kesho kwa Mau A na matokeo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Kwa majina naitwa Haji Ali Nuh. Kuhusu swala la mchezo tunafurahi kwa matokeo ambayo tumeyapata, na yote ni kwa sababu ya maandalizi. Kile ambacho tumekiandaa ndo kile ambacho tumekipata leo. Kwa hiyo na nina furaha na kile ambacho tumekipata. Tunategemea ubingwa na tuna harakati hizo. Kitu cha msingi na muhimu ni hao vipi tunawaandaa vijana tuweze kutimiza hicho ambacho sisi tunakihitaji. Vile ambavyo unaandaa ndo kile ambacho unakuja kukipata. Kwa hiyo bado plani tunayo ya ubingwa. Nafikiria ni wakati wa kuboresha timu na kwa ajili ya kuweza kuwafanya vijana wakawa bora, then tuingie katika mapambano. Nafikiria yani kila kitu kinawezekana. Ni wachezaji wapo, nafikiria kuna vijana hapa wametoka kwenye loni, walikuwa wengine wapo Azam, wamekuja kwenye loni na hao nimewakuta, na mimi mwenyewe nimetoka huko nikija hapa kama kwa loan. Kwa hiyo ni swala la mwalimu, hao vipi unaandaa vijana wako na vipi unatengeza timu yako, ndio utadeserve kupata kile ambacho unakitaka. Lakini haya ambayo nimeona ni kwa sababu nimekuja nimetengeneza. Issue ya msingi kwenye timu ni tactics. Kwa hiyo ukiwa kwenye tactics zaidi kwenye ukaboresha na ukatengeza watu kutokana na unapowakuta au vipi unaweza kuwa shift, unaweza kupata kile ambacho wewe ulichokiandaa, na ndio kitu kikubwa zaidi ambacho nilikuwa nasimamia. Nilikuwa nasimamia zaidi kwenye swala la tactics, na ndio kitu ambacho mimi nimefanikiwa. Kwa hiyo mimi nafikiria ni jambo zuri kwa upande wangu mimi, na ni mechi yangu ya mwanzo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nina furaha na najisikia amani, najisikia kitu kikubwa sana kuweza kufanikiwa kwenye jambo hili. Na ndio maana nimetangulia kukwambia kitu chochote ambacho nakitegemea ni kile ambacho nakitengeza ukiwa mazoezini. Hicho ambacho umekiona ni kwa sababu mimi nimesimamia hilo muda mwingi, na ndio maana nimeweza kuheshimu wapinzani wangu kwa sababu ni watu ambao najua ni experience na wana uwezo wa kufanya kila kitu. Issue sio kucheza, issue how vipi umeandaa, na kile ambacho umekiandaa ndo una deserve kupata. Kwa hiyo mimi naamini kile ambacho nimeandaa ndo maana nime deserve kupata. Kwa hiyo iko hivyo.
La kwanza kwa jina naitwa Sabri Ramadhan China, ni assistant coach wa timu ya Mlandege. Kwa ujumla, yani mchezo tuseme kwa ugumu kwa mimi na kwa wachezaji wenzangu au na makocha kwamba mchezo hauna ugumu, isipokuwa ni mablunders ya kawaida ndio tukafunga magoli, kwa sababu goli waliofunga wao magoli haijaonekana hata ya move moja, ni mistake ya defense wangu. Kusema la kweli wachezaji wapo injury wapo, lakini mpira ni wachezaji 11.
Kwamba akiumia mwingine mwingine anakava nafasi na mpira ndio ulivyo, lakini ni matokeo, yani kimsingi ni matokeo, tumefungwa tumekubali, lakini tutajipanga kwa mchezo unaofuata. Matumaini yapo kwa sababu timu inaongoza hatujacheza nayo na kuna mechi zimebakia ngapi. Kwa hivyo tunajiandaa na kupambana ili mradi kwamba na sie tuingie katika mfumo tulioanzia mwanzo kuchukua ubingwa wa mwaka huu inshallah. Kusema kweli mazoezi tumeanza toka Ramadhani na unyonge ni inatokea kwa siku na siku yake, kwamba unyonge kwa mimi sijauona unyonge, isipokuwa tu kufungwa ndo yatakuja matatizo mengi kwamba unyonge hivi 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 hivi, lakini kwa unyonge hatuna, tumeweka katika performance si 100%, lakini tumecheza kidogo kwa kuangalia na tukajaribu wachezaji wengine walikuwa hawapati nafasi wameonekana kidogo wanaweza. Kwa hope yangu kwa mechi zinazofuata nadhani tutawatumia na wengine wapate pia zidi uzoefu.